Sauti kwa robotic
Recording device will work today. Okay.
Hizi recording yenye itafunza leo
So that we can put the film onto Paylocity
ndio utaweka hiyo kwa Paylocity
for you to look at
ukuwa unaangalia
and review when also you get home.
na uzipitie ukifika nyumbani.
We will again end today with questions
Leo tutamaliza na maswali
about what you're learning here.
kuhusu zile unajifunza hapa,
Also, I'm sending home with you more homework.
pia na kutuma nyumbani na kazi ingine,
Again, it is copying sentences
kukopi hizo sentensi zake
included from today's work with adaptive equipment.
pamoja na hizi sentensi za equipment zenye ziko kwa nyumba huko.
When you do the copying,
Saa zile unakopi,
please remember
tafadhali kumbuka
that we want you all to be saying the words
tunataka nyinyi wote msome hizo maneno
that you are copying out loud
zenye unaandika useme kwa sauti,
so that you can hear your own voices
ndio usikilize sauti yako
saying the words
ukisema hizo maneno,
as you write or print them.
ukiandika.
This is very important.
Hii ni muhimu sana.
Although you work in separate homes,
Hata kama mnafanya kazi kwa nyumba tofauti,
we will all be doing the reciting
tutakuwa tunazirudia
along with the materials from each home
kulingana na zile
as practicing,
tukijifunza,
even though you may not know the individuals
hata kama hautajua hao wagonjwa kwa hizo maalfa zingine,
in the other alphas. It is still good practice reciting the sentences.
bado ni muhimu kupitiza hizo maneno.
And if you work together
Na kama mnafanya pamoja,
while you are away from here
ukiwa mbali na hapa
in teams
kwa timu,
to help each other, that would be terrific.
mtasaidiana, itakuwa muhimu.
Tomorrow, we will be doing and playing some games
Kesho tutafanya na kucheza michezo
and strategies, I'm sorry, for trying to memorize the adaptive equipment
ili tuweze kujikumbusha
for each person
kutumia hizo vifaa wanatumia kwa kila mgonjwa,
and match up the equipment
na tutapatiwa picha na unaweka picha kwa hiyo
with the individuals in your houses.
kama kila mgonjwa ako na vifaa zake za kutumia. Kuna game tutacheza kesho, ukipatiwa unajua ni nani anatumia kwa nyumba. Kama Ryan anatumianga nini, kuna kitu utapatiwa hapa hivi unaweka kwa jina na unaelewa?
So here we are.
Kwa hapa tuko.
Any questions from any of you
Swali lolote
so far? Comments, questions, anything, something that's going on in your lives?
yoyote yenye unataka kusema?
Oh, we got one.
Okay, go ahead.
Nataka kuuliza hivi, ni kweli tunafurahi sana juu wametupatia masomo ya kuelewa lugha, lakini kuna kusoma na kuandika. Sasa tutakuwa naandika aje na wametupatia vyenye vinaandikiwa? Kwa sababu kuna wenye hawajui kuandika, ukamata kalamu lakini anapenda aandike, asome tena aandike, ajue chenye anaandika ni kitu gani.
She's asking, turudie moja kwa moja.
Nasema hivi, ni vizuri kutupa masomo
It's good that you are learning.
kusoma ili naona linaandikiwa, lakini kuna wenye wanajua kusoma bila kuandika, wenye wanaweza kupenda kusoma na kuandika. Sasa wataandikaje na hawapewi vya kuandikia?
There are some of us who would like to, it's like what you said last week, there are people who don't know how to read and write.
Mm-hmm.
How are we going to continue that? There are people, like now, there are people who have this one that pictures, no reading and writing.
Okay. How are we going to do the writing?
The writing and reading.
Hopefully, Writing the words with the copying. With practicing writing these words.
Ukifungua hapa huku nyuma nyuma hivi kuna mahali unaandika kile unaona hapo nyuma kabisa.
Yeah. Yes.
Hapo huku unaandika vile imeandikwa hapa.
Yeah.
In English, yes.
Yeah, kwa Kiingereza.
Yes.
So, hey Grace, so the first time they're doing it, it's going to look sloppy or not really right until they get.
Mara ya kwanza kwanza utaona ikiwa ngumu, lakini ukiandika vile unaona hapa yote, saa hii utaona ikiwa ngumu, lakini tukiendelea itakuja kuwa rahisi.
Yeah.
Alafu tena kwa nini? Pole pole tu, kwanza tujifunze kuandika, na sisi wote kuna kizungu kidogo kidogo, na tukienda nyumbani tuko na watoto, eh? Si tuliambiwa tukienda nyumba hizi tunapeleka nyumbani, kama kuna mtoto anaweza kusaidia, isikuwe tunategemea hapa.
Yeah.
Tukienda nyumbani ile siku hakuna kitu unafanya na uko hapo na mtoto,
You guys, tell them my handwriting is horrible. Most people can't read it.
It's not about handwriting.
Oh.
If they're going to copy, they're just going to copy, but they don't know what they are.
That's a fair question.
Because there are those who don't know how to read.
Is this the sentence that they're supposed to be learning?
Yes.
Reading?
With a lot of what I'm doing here, Grace has thankfully done the translations. With some of the stuff that I've done, there is not any translation. I apologize for that. It's very, very difficult spending all the time doing all this. But hopefully with the pictures and the dictionary,
Si kwa Velocity, si tuko na hiyo dictionary
everybody has a dictionary in their book. I gave them that last week, 2 weeks ago.
na ile kitabu yenye tunaenda nayo nyumbani iko na hizi mapicha na imetranslatiwa kwa Kiswahili. Ile kitabu ya kwanza.
Na hii pia iko.
Hiyo sina
Na hii iko.
Kiswahili.
Yeah.
Mnakumbuka hizi? Hii ni yako? Si kwa hii ile kitabu yenye mlienda nayo iko na picha na jina kwa Kiingereza na Kiswahili.
Na hii pia tunaona iko.
Hapa hivi si mingi juu kazi mingi ndiye amefanya hapa. Sijafanya hiyo translation juu kuna zingine za kesho nafanya saa hii. Lakini hii kitabu itatusaidia pia.
Unajua kuandika na kuandika ni mzuri. Unajua kuna wakati wenyewe wanaweza kujalisha karatasi.
Ukiona ikiwa ngumu sana,
Za pembeni.
Oh, okay. Good.
Tuko pamoja?
Ndio, tuko pamoja. Mimi nina swali hivi, kama mimi sijui Kiingereza, sikuwahi kusoma, nitajua aje haya maswali na majibu wakiniuliza?
Na Swahili hujui.
Kusoma.
Kusoma na kuandika, mimi sijui.
Ona, kuna kitu hamjaelewa. Kitu yenye nataka kwanza tujifunze kuandika.
Ndio.
Ile kitu, kila kitu yenye iko hapa unaandika vile unaiona. Unaelewa? Vile iko, na kama kuna uwezo ya kusoma, soma, sikia sauti yako ukiandika. Juu ukishajua kuandika, kusoma itakuja.
Ndio tulikuwa naulizia.
Tunaelewa. So I'm trying to explain that there are some who don't know how to read and write. But if you start writing what you see And if it's possible, if you can read one sentence, at least by the time.
Yes.
Perfect.
Yes.
So we write what we see, then later
Yes.
reading will come in when you know what.
Yes. Yes. Perhaps you can give this analogy. The starting up of this is like starting a train that has 125 cars. It's very slow.
Amepeana mfano, unaona treni, gari la moshi ikikuwa na gari zingine kama 25 ama 50, ikianza safari zinaenda polepole kwa sababu ya uzito, lakini ikifika katikati mwendo inaenda. Sasa hapa hivi sasa sisi ni gari la moshi, tunaanza safari
But once it gets going, it takes off.
lakini ikifika katikati mwendo itaenda pamoja.
Also, very important, in English, as in Swahili, there are nouns and verbs which stand out in the sentences. But there are, in English, I'm not sure what it is in Swahili, there are articles like the and this and and so on and of, which appear all the time, and they are the adhesives to the sentences that we make. The nouns and verbs change, but all of the structural words, the, and, is, are, of, repeat all the time. And as you all begin to see that and hear that, then all the rest of the stuff flows. And that's like the idea of the train. It starts off slow, but then it takes off.
Kuna masentensi nyingi kwa Kiingereza huwa unaweza pata imejirudia mara mingi sana kwa sentensi. Kwa Kiswahili pia kuna zile maneno tunasema kila siku, sijui kama mnaelewa, kama ni nini, naenda wapi. Kwa sentensi unaweza rudia mara ngapi? Ukiongea na mtu hizo sentensi unarudia mara ngapi? Kwa hiyo kuna sentensi mingi huwa tunajipata kwa siku tunarudia mara mingi kama hatujui, lakini ukienda kukaa chini unapata kumbe hii ni kitu nimekuwa nikisema kila siku. So ni kama tu gari la moshi, mwendo ni mzito, lakini ukifika katikati utafika huko.
Unajua.
Na ukiweka kitu ikiwa kwa akili ni ngumu, itakuwa ngumu.
Thank you.
Niko na
Any other questions? Go ahead.
Sasa hapa niko naona kunaandikiwa home. Tena tutaandika home hapa chini kwa hii mstari.
Tunajifunza kuandika kwanza.
Kuiandika hiyo.
Kila kitu venye iko, andika venye iko. Na kama saa hii kama unajua kusoma hiyo, ukisema na sauti na uandike, unasikiza sauti yako ukiandika.
Oh.
Ndio hapa kujibisha kwa kujibia swali lako.
Ha?
Any other questions?
Sema gari la moshi Mm.
Oh,
Swali ya
Tunaanza unarudia moshi,
pens, pencils? Yes, of course.
Tutakuwa na kutoka na makaratasi kila siku.
Yes. Did you get one? Okay.